Au nini nini?
Bro, unajua siku hazijaisha, huwezi jua.
Huwezi jua.
Chakula ziko kwa fridge.
Hata umeniita Mulamwah nikakasirika sasa. Mimi ni Abdikadir. Sasa ni Abdikadir. Najiita hivyo kwa minajili ya minofu. Unajua inaweza kupita.
Na zimeisha.
Hmm?
Si mnofu imeisha.
Jana nilijipata msikiti, hizi masiku zimeisha hizi.
Ah.
Hai, wanauliza unafanya nini? Anasema natafuta mteka maji msikitini. Na muadhini. Nimekuja kuwa sijawahi wajua, lakini nimekuja kuwaona hao.
Huyu mwadhiri anakuangalia. Umaidate Muislamu.
Mimi?
Eh.
Some time back. Yeah, I did.
What happened? Why didn't you get married?
Ah, ni kwa sababu kufikia mzigo ilikuwa shughuli mingi because unajua madem ni kama kitunguu.
Eh.
Unatoa layers. Layer after layer after layer before you get to, ni kama kuchinja toto, lazima yani unatoa vitu mingi ndio ufikie. Anyways, I thank you so much.
Welcome on the show. How have you been doing?
I'm doing good.
Before tuendelee on anything, Mulamwah, leo ni was it leo ama ni jana? Umeweka video ya tunajenga swimming pool. Mulamwah, are you okay?
I'm okay, I'm okay. Nilichimba hapo kakitu smart, eh?
Eh.
Si kakubwa sana. Unajua nataka kufanya mixed farming.
Mixed farming.
Nikiweka hapo omena nini bata zinasoka hapo pia. Hiyo ndio hesabu mimi napiga. Alafu si kubwa sana. Unajua pia hapo ni heated. Sasa wageni wakiwa wengi unarusha tu.
So it's a heated pool.
Yeah, unarusha tu unga. Itakuwa umemaliza hii shughuli. Because of the visitors that will be coming.
So utakuwa unafungulia watu pia wanakuja kuswim at times.
Pana, hao ogelee tu kwa mvua. Hii ni personal. Hapo sasa sitaki bacteria, masalmonella hizo hapana.
Watu waoge nje.
Watu waoge nje wakikuja wakiwa wasafi. Hiyo ni settings ya kuona.
So far umespend how much kujenga hii hao? Bro, hii nyumba haiishi.
Ni ngumu kumaliza. Ni ngumu. It's like a project car. Unapatanga tu itaya. Inaenda ndio lakini astaki. Wacha tu nitoe ni.
Wacha nitoe hii. How much have you spent so far?
Niliacha kucount ikiwa 10. Nikawacha. So saa hii sijui.
At 10 million.
Yes. Because hiyo time ulikuwanga serious, unaangalia fundi 500 unaandika nini, ikafika mahali ikakuwa too much. Mpaka unawacha tu sasa unaendelea kufanya for yani tu umalize pole pole.
So sasa hii inaendelea tu.
Inaendelea tu, una import milango kutoka Congo, zikikuja mbili unatulia.
Ah, wewe nani anaipotea mlango kutoka Kongo bana?
That's why we have original mahogany bana.
Mlango kutoka Kongo. I didn't know about that one. Educate me on that one. I didn't know.
Zinatoka Congo, they have to be grooved in South Africa, zipitia hapo varnish wanafanyia Mozambique, kuna varnish fulani inafanywa. Alafu sasa ingie. Ndio iletwe hapa hivi ikaguliwe, then iende ifixiwe. Just one will take around 4 months.
Are we almost there? Are we almost?
Yeah, we are almost there. In fact, karibu tunafungua. We are there actually. Saizi ni interior kidogo kidogo and so mmeona nikienda China.
Yeah.
Hiyo ni furniture naangalia.
How was China, by the way?
Eh?
How was China? Leo ukifundisha naanguka nayo China.
China was good. Nilifika huko nashangaa, wasa wananijua.
Ah.
Hiyo Beijing sitembei.
Ah. Ah. Toka hapa bana, toka nje.
Wanaangalia, hey, manze, unajua nilienda bila security.
Hadi China unakujua.
I was like, huko hakuna mtu anajua. Kidogo wakafurika. Kipchoge. Unaona? So ikabidi niingizwe kwa nyumba, tena ni chungwe chungwe, but it was really nice. I visited 3 cities, that was Beijing, I visited Chongqing, and I visited actually 4. I visited also Changsha and Shanghai.
And Shanghai.
And I'll be going back maybe in July hapo tena kumaliza city zingine pole pole as we finish the Chinese tour.
Why China? Why China?
It was something that came up. You know, I've been working with Chinese government, not the government actually, Chinese products for the longest time in terms of TVs, products that they have here in Kenya. So when the opportunity came to explore China, I was the first person who came to mind, and I was taken there just for a tour.
Came to mind.
So we shall be visiting pole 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 mpaka tuimalize as we showcase to Kenyans what China is all about, the infrastructure, the good relations that they have with us, and mambo tu mingi mingi. Ni unajua sasa hizi nimetoka kwa comedian sana, influencer, sasa ni international relations.
Nice.
Unaona?
Hizo ni vitu unafanya fanya hewa ni.
Saluti pale embassy napigiwa sana.
Hey, kiburi.
Mpaka I'm like, wekeni mkono chini.
Are you a humble person?
Itawauma. Yeah, I'm very humble. So hata siwaambii hiyo story. I'm not even talking about it. Yani ni bahati mbaya hata sitakangi wase wajue.
Na siku ulikuwa unataka kubuy radio station fulani ukaona haifiki. You quit radio the other day.
Yes.
I think around you came out officially around 2 weeks ago, and you said now you're done with radio and you've left Kijabe Street. All right?
Yes.
What are the reasons? I mean, are you tired of radio? Are you tired of comedy?
Not really tired. It's a matter of building your portfolio. Unajua nikianza pia nilikuwa MC wa TV. I MC'd Talanta Mtaani for almost a year.
Yes.
Nikatoka nimefanya Online comedy, nimefanya stand up, nimefanya MCing, like I've done a lot. So ilikuwa hiyo part ya radio ndo sijaguza. So nikaingia radio at least nijue inawakaje. Nimekuwa mentored for the 2 years that I've been there, and I've seen that it's a space that I've outgrown kidogo for the moment, so that ukuwe na CV imenona. Hapa mbeleni unaweza kula na kitu yote, naweza amua in the next 10 years I can also go back and be a presenter. I can be a nurse again.
Nice.
I can be a stand-up comedian again. I can be a roadshow MC or anything. So it's just gathering experience. And mambo ilikuwa mingi kidogo, nikaona time imenishika and I needed to free myself up kidogo so that I can ni balance na vitu zingine.
Balance other thing.
So that's what actually happened. And it's like just putting a pause to it so that I can tackle some other issues. Then God willing, baadaye tu ama tukipata kiwanja ingine, tutaingia.
Utarudia. Now, still on that, you're very happy. You look very happy, isn't it?
I am. God has been great.
But before that, are you ever going to go back to nursing?
Myself.
Ama hii nursing tuseme tu ilikuwa haizuru, tulifanya tu for the sake.
Manze tuliifanya, ilikuwa poa sana, nikamaliza nikapata degree. I worked at Kenyatta for around 1.5 years, kitu kama hiyo.
Ulifanya kazi Kenyatta?
Nilipiga kazi, mimi nilikuwa nazalisha watu sana huko. Yo, nimeipiga hii mambo ya kuambia wengi sana.
Bro, umezalisha watu.
Sasa hii hata ni wakubwa, it has been years. Kutoka nianze, unajua ukiingia first year nursing, unaanza hiyo shughuli immediately. So that was in 2012 nikiingia first year. So mtu wako sasa miaka 10 mahali, mimi ndo nilishika kichwa nikaamua vile kisogo yake itakaa.
By the way.
I was there. Unaona? So hii mambo ya kuambia mzee kaa nje tutengeneze mama, hiyo mimi najua.
So mzee anakaa nje.
Mzee tu akae nje.
What was your most memorable moment in the maternity ward during the delivery?
Memorable moments ni zile mnapata labda complicated pregnancy, breech, mtoi amekuja na miguu, mnang'ang'ana ni mambio sasa. Mlikuwa mmesema ni normal delivery, maybe mama hakuwa anakuja clinic, hajakuwa akidocumentiwa, mnafikiria ni normal, akifika ndio hii labor, miguu zimekam, inakuwa ni theater nini. So mkifanya kitu kama hiyo itoke successful, mnafurahingi sana, mmeponya mama na mtoi, ina feel vizuri. Sometimes mna deliver, mtu amefika leo, unajua most ladies hawaendangi clinic, so anafikiri hata ako na mimba moja, kumbe ni wawili. So you deliver one kid, mmetulia, after 4 hours tena labor ingine tena, wewe kuna mzee mwingine huku ndani alikuwa ametulia. So kuna mambo mingi tu huwa zinaokaa, sometimes mnafurahi, sometimes mnakasirika.
Nika huzuni, whatever happens.
And I will really love to tell the ladies, ukiwa na ball enda clinic tu kuwa monitored, because ball inaweza grow na mtoi hata labda hayuko hai. We have had those cases, you deliver somebody who died 6 months ago, who died 3 months ago. Sasa unatoa tu macerated body there, unashangaa rada ni gani?
Were you present? Were you present during the birth of your kids?
Yes, both. I was there.
Ndani ya room ama uko nje?
Ndani ya room hapo hapo.
Hey.
Mpaka nimulike bana niseme huyu jamaa anakujaje? I was there actually, but I was not the one doing it. I was there just as a supportive parent and not as Kabi, not unajua Kabi anaendanga pale kama cameraman. No. Nilikuwa nimeenda pale kama tu, yeah, just to support and akitafuta mtu wa kuchuna, umeweka tumbo hapa anachuna.
Just supporting.
Hivyo ndo.
Hiyo kitu kuchuni na kwani nini?
Sijui ni mapenzi. Tunajua akichuna daktari sasa mapenzi yako inapungua. You have to be there, eh? Ulisikia Dibul hata alikuwa pale na Dorea. Babe ni shoot, shoot. Unaona, so hiyo support you have to be there so that kukuwe na hiyo emotional connection.
Nilijaribu my third born Aisley. Nikasema for the first time I'll sum up.
Unaenda.
Nikaingia ndani. Haki hata siku survive. Nakwambia nilienda kutapikia na huko huko, I was like, hey, hey.
Hii hatutaweza.
I was like, and I think from that time, would you get a vasectomy?
Myself.
Hey.
Vasectomy. Hey, sahi hapa ana ngori.
Ah.
Mimi naona bado kiasi. Unajua kuna kura nataka hapo 20 something. So bado mi bado mbegu, hey, buda.
Bado.
Hey, bado.
Watu wangapi kama from now?
A good number. A good number.
A good number.
Si gorofa iko huko, rooms ni mingi manze, hatutavuka.
Lazima zote zijazwe.
Huko kunafaa kukuwe na wasee huko ndani huko.
Do you feel you should discuss with mama?
Yeah, definitely.
You've had that conversation.
Yeah, inafaa mna discuss sasa na ako pregnant already. Yaani mnaongea kama mnasonga, yani mambo inaendelea.
Mnaendelea. How does she feel about it? Amekubali.
Unajua shida ya kukuwa na watoto wengi is if you cannot manage them, then it's a problem. But if you can, then you do it. Multiply, fill the earth, wasome, wakuwe chenye wanakuwa, that's what counts. The problem comes time yenye uwezi sasa.
Hiyo ndo inakuwa sasa Inakuwa ni struggle, but kids ni blessings.
Naweza kuwa ni struggle.
Unazaa daktari makanga pale kamwizi kiasi, unaona? Unachanga mix.
Umaekelewa?
Eh?
Umaekelewa?
Kuwekelewa mtu.
Kuwekelewa ball.
Nani hajawahi wekelewa? Hakuna mwanaume hajawahi wekelewa. Mtu ako na masikio sharp hivyo anakuambia ni yako, anaambia udem, hey, hapana hii. Eh? Mpaka unaanza kupiga mahesabu.
When was this? When was this?
Ah, mambo ya makampas huko kitambo. Eh? Dem hata tu ulimwangalia tu. Hata hukufanya kitu, hukuwa serious.
Ah.
Eh, anakuambia niko na bolaje. I was not even serious. I did not engage. Unaona?
Unatubeba wewe.
It happens, but once in a while lazima uwekelewe. Zingine unachukua. It's like a cuckoo bird. You know a cuckoo bird? Yeah, it's a cuckoo bird. Ile inaendanga inataga mayai kwa kiota ya wenyewe, then ule anaagua. Hii inakaa tu kando, mtoto anakuwa anachukua anaenda. So it happens sometimes.
Guys, let's go a little bit back into your life in high school. Is that where comedy started from? Ama comedy ilianza baadaye?
Comedy high school, okay, people are saying you are funny nini, but mzaya alikuwa mkali, mzaya anataka results.
Yeah, you told me that on Lessons at 30. Mzee yako anataka hiyo puzi ya
Hiyo upuzi hapana bana, akikupata kwa list ya funky unatolewa kwa dirisha kwa gate hapo, toka, rudi darasa. So yeye alikuwa anataka usome, but
I think you have trauma, Mulamwah. Unaona ka depression fulani hapa. Unasema mzee yake kutoa kwa list.
Ah, huyo atakuja atakutoa.
But angejuaje?
Eh?
Angejuaje?
Sasa unajua mzee alikuwa mbali na shule. Mimi nilikuwa St Anthony Boys na District Hospital ni pale tu. So ilikuwa tu hata akikumisa anaingia tu anytime.
Ai.
Si ati yako mbali. The hospital is not far from the school where he was working. So anytime ameingia ingia. So alikuwa anataka usome. We were with the likes of David the Student.
Oh, you were a different student.
Yes, akikuja Churchill mimi nilikuwa na perform kwa parade ya shule hapo tu. But sasa huwezi toka ukuje huku kwa sababu you have some chemistry, you have an A here you are looking for. So that's what happened. But when I joined campus now, I was more free to do whatever.
Whatever you wanted to do.
Tukaanza kwenda maharusi zenye unalipwa na supu nini, yani mambo mingi, eh? Unaenda
Harusi ya kwanza uli-MC, what was your first ever payment?
si ni hiyo kukula tu na kubebwa na speakers ukirudi tao. Unakaa nyuma ya pickup hapo. Unaona? That's how it happened. Ingine tulikuwa tuna MC road shows, una dance na wamama wanono, unapewa t-shirt. Unaona? Wanapiga break, unaruka chini. Ati si kesho unasema wazi. Tena kesho unapanda mpaka Moibeni, unaingia mpaka wapi?
Ati wa mama nono.
Ai, wamama wanono wako zangu kwa road show.
Sasa umeingia ngoma ya ule ngoma.
Na ma t-shirt zinafika kwa magoti hapa. Ai. Hiyo kazi tumefanya sana. That's why nakwambia kuna wase wengine wanawapatanga online but hawajapitia hizo. Ukimuita ground event unapata msanii ameshindwa, hajui kuinteract na watu because hajaanzia huko. Yeye ameanza tu na kurecord videos. Ukimpeleka ground anashindwa na kazi. But for us tulianzia ground before we came online, before we even found stages.
Who was that one comedian you used to watch at that time and you're like, you know what, I want to get to where he is. I want to get to his level.
I was watching you guys. Mlikuwa pale, hata kuna time nilikuja auditions, ulikuwa pale ukacharge simu yako na charger yangu. Unajua hujai nipea kitu man.
Ah.
Wala hapo kani. Ile socket moja, unajua ile iko pale.
Pale nyuma.
Hapo hiyo inakuanga socket moja kila msanii anaijua.
Backbench.
Ulicharge simu na nini yangu. Hiyo ilikuwa kitambo sana, 2015 huko nyuma ama sijui 45.
Mnafanya ni sound kama ni mzee sana Jehova.
Ah, we ni mzee buda, wewe ni nywele mali imefika.
Ah, wewe. If I may ask, I don't know the things I respect about you is because of your tough skin. Kama kuna one of the comedians ambao mazee wametroliwa kutroliwa. Mulamwah, you've been trolled.
Hey, sana.
Ni gani comment gani kwa ukasema by the way, hii ndalia. Hii nisiposhikilia ndalia.
Unapata sasa hatred zingine hata has make sense. You're like, you cannot hate a person to this extent. Tuseme umebarikiwa, umepata mtoi, umecelebrate. Unajua ni social life.
Yes.
People usually say ukipost mtoi ati umemreveal. Hapana, I'm just living my life.
My life.
Hata watu wengine huko wamezaa wengi, average of around hata sijui ni watoto wangapi in Kenya per day. And people post, you know, it's social. Ni vile tu unanijua, that's why you think nimepost wewe uone, but it's for my own good. It's social life.
Uione
Nikinunua gari nikiweka sijakuwekea, ni social media, I'm just enjoying my life.
ni yangu.
So unapata umepost mtoi hapo, mtu anakukomentia, ah, katakufa tu. So you are like, hey manze, tumefika huku saa ngapi?
Are you serious?
I have screenshots. Hata kuna time nimai ongea sana, I even posted that thing. Ah, ilikuwa mbaya. I was like, you can do everything but don't cross those some lines.
Those are boundaries. Yeah, those are boundaries.
Because hata you are not hurting me or the kid or anyone, you are hurting yourself.
Because unajua dunia ni kama kioo. Whatever you give it, it gives.
The same energy you give her, the same energy coming.
Utashangaa tu mambo yako haisongi, unaenda kazi, no promotion, no nothing. Unashangaa ni nini? Kumbe ni hiyo kitu, hiyo 2 seconds ulitumia kutusi Ofweneke ama Diana ama nani. That's what happens actually. But yeah, it is what it is.
What? What time does Mulamwah wake up?
Mulamwah does not sleep, eh? So waking up is new. Now, what happens?
I don't know what does it wake up is like that.
Utalalaje hii town na uendeshe Mercedes? Haiwezekani.
Very true, very true.
Haiwezekani.
From a Mercedes to a Mercedes, I know.
So utapata any average millionaire, they don't sleep, they have naps.
Millionaires don't sleep.
They have naps actually, because you are running almost 14 things at the same time. Una juggle hii, una juggle hii na hii, you are to meet here, you have to be at Ofweneke's, you have to post a poster, you have to meet a client tomorrow, kuna reports unafaa kuandika, invoices to do. So ni kazi mob. So utapata most of the time usiku umeweka movie, unasikiza radio same time, uko kwa simu na unafanya shughuli zako zingine. So kulala maybe 3 a.m. hapo 4. That's hapo ndo mimi ulala sana, napumzika mpaka kitu 10.
Then from there, it's up in the morning.
Clock yangu ni hivyo. Tena ni mpaka hiyo siku nyingine.
What is the first thing you do? Between checking your phone, and checking your phone, praying, and going to the washrooms. Eh? Ni kitu cha kwanza hufanya gani? Simu, kuomba, kusojo.
Ai, lakini kuoga sasa, si umelala kwa kitanda safi Ofweneke.
Ah, anasema oh, kuomba.
Oh, kuomba.
Eh, between simu, kuomba, ni uki ambacho kitu cha kwanza ni basi.
Kuomba. Lazima uombe kwanza, ushukuru Mungu. Next, chukua simu, angalia what happened. Unajua kuna kitu inaweza kuwa imehappen usiku. Kenya inasonga mbio.
Usiku eh.
So unafaa ukuwe rada uangalie notifications, what has gone around, nani ametuma email, nani amefanya nini. Kidogo tu ile ka brief. Then now you go do all the other morning whatever before you now leave the house, or kama ni siku ya kwa nyumba, then you just stay in the house.
The times you just relax in the house.
Yeah, most of the time wasanii wananga kazi mingi. Wasanii hutoka usiku. Wakati town is clear, supermarkets hakuna watu.
Usiguze Willy Paul, usiguze Willy Paul. Usiguze Willy Paul, usiguze Willy Paul.
Ukitaka kupata wasanii si ngumu, tembea usiku kwa supermarket. Utapata tu Khaligraph hapa amvuruta trolley pole pole, apiga shopping yake saa 8 ya usiku.
Anaenda shopping. Anatoka mall aende mall.
Mall after mall.
Anatoka
Oh, mall. Oh.
hadi mall. Ah!
So ukitaka wasanii, ingia tu tao hizo masando wanaingianga, unajua kuna parking ya free nini nini vitu kama hizo.
Hey.
Wapendi kufinyana na watu tao. So yao inakuanga nocturnal, ni reverse. Watu wakienda kulala wanatokea. Watu wakitokea jamaa wameenda kutulia. Because kazi zao ukisha shoot it's just now a matter of posting ya na kuangalia.
They're posting and kuangalia analytics and you're good to go.
Yeah.
Let me ask. You have clearly proven among us this generation, and you've proven that family can work. All right, that marriage is actually working. For now, it's working. God forbid anything happens, uko mbele, but for now it is working. Mulamwah, what is the secret? Because you and Mama seem to have such a beautiful marriage.
I think the secret ni communication. Communication tu kuongea, because unaweza pata umekosea spouse wako, amjaongea hiyo story ikawatoka vizuri. Mmeongea lakini ni nusu. So unapata anakuholdia grudges, kama alikuwa anakuchemshia kamaji anawacha, alikuwa anakupea kachai kajioni anawacha. Sasa wewe unakasirikia hiyo story. Unapata unakasirikia hiyo story, unamtreat worse, yeye anakutreat worse. Gap inaenda iki widen.
Widen.
Inaitwanga butterfly effect.
Butterfly effect, I like that.
Yes. Butterfly ikifanya hivi hapa huko Brazil ni tornado because inaenda ikimultiply.
True.
When sailing using a ship, ukilose 1 degree, utravel 2 days, uko mbali sana na your initial location.
True.
Yeah. So kitu kidogo inaweza lead kwa ingine kubwa sana. So in case something comes up, ongeeni. Na kuongea doesn't mean that you get back together. Kuna kuongea pia mpaka muachane. Pia nayo it's a part of kuongea, because what happens after kuachana really matters on how you two people progress with life. Yes. So everything ni kuongea.
I like that.
Kuwa kama dialogue baba. Yeah.
But is there a point whereby you and Ruth felt like this might actually be a break for us?
Points ziukua. Points do happen. And mi ningependa kuambia couples, especially wenye wako online, musi rush. Unajua unakosananga na mtu, mtu asha post. Once you post, you have invited a lot of other demons. Wana separate, wasema hata ilikuwa tu ikuwe hivyo, wewe enda, wewe fanya nini. As much as they are just comments, they affect people. So kama nyinyi ni watu mmekosana, ipatie time.
Ipatie hata kama ni one month, kama ni mbili. You never know. Things change, people pray, God does wonders, watu wanarudiana. But if you jump into conclusions, then you are already worsening a situation that you could salvage. So mkikosana, ipatieni muda. Don't react hapo haraka haraka, oh, Insta stories, sijui nini, hapana. Cheza chini, involve other people, ongea na mzazi wako, baba yako, mama, atakwambia we were there, we were this.
Tulieni.
For us to be married for 20, 30 years, it means hizi milima tumezipanda na so ipatie some time before you jump into conclusion.
You guys have been through it. The day when Ruth was going to introduce you to her side of the family, how did it feel? What was that one thing in your mind? Kwanza ulikuwa umevaaje?
Nilipiga hapo kitenge fulani. Buda. Alafu fundi alikuwa amefinya tumbo. Sasa unatembea Hutaki kuinama. Unajua mafundi vile wanakaza huku.
Leo inafanya.
Amekaza. Alafu ni ile ya kuingia ndani inafika mpaka hapo.
Alafu inakuchapa kijalango.
Inakuchapa inainua hapa hivi katikati. By the way, mafundi tuwaongeleshe na kamera. Mafundi mkuwe serious.
Ndio ile kamera ndio hii.
Kamera yangu ndio hii. Mafundi tukue serious. Ukiona kama kuna methali kwa leso na inashonwa, please angalia mahali unakatia methali. Unajua wanakatanga tu methali, eh? Wanakata methali ingine imeingia kwa kwapa huku ndani.
Alichamku.
Cha mkuu imeenda huko. Alafu ingine wanamalizia kwa bibi huko, kwa kitenge ya bibi.
Alifu.
Now what the mistake they do, wanakatanga methali. Unapata dem hapa nyuma ameandikwa ni 40. Sasa unashangaa. Unashangaa hii kitu ni bei ama ni nini? Eh? Mwingine kametembea tu town vizuri, kameandikwa sharti ya iname. Unashangaa sasa mtaka cha mvunguni yako wapi?
Ana.
Sasa mkikata methali, please angalieni mnaikatia wapi, because zingine zinaanza kukua mbaya sasa.
I've never looked at it like that, by the way.
So
Ana ukacha mvunguni wa.
sharti ainame huyu huyu. Eh? Sasa hiyo siku ilikuwa siku poa. I felt really nice. I felt some sense of responsibility. I felt that now I'm becoming a man. Wacha ule kijana wa kurukaruka, hapana. Hapa umeinvite clergy, umeinvite respectable people, your aunties are here, you know, your friends. I went there with my friends wenye tulianza nao comedy nini nini.
My friends wakati walikupeleka?
Kina Kiptabut, wase wangu wa LDLD. Mimi I really value friends wenye tulianza nao. That's why most of the things I do with them.
Nice.
In fact, kuna wenye watakuwa na perform kwa issue yangu yenye nakuja. We shall be having Joy Rider on stage.
Nice.
We shall be having Chief Munene will be coming from Meru, I believe. And wacha nisimwage wenye tulianza nao, like we have to celebrate this cake, this stage, we have to step on it.
A few others, yes. This is ours.
Si ndo tulipanda lori kuja tukae stage Nairobi pia. Tuingie gazeti pia sisi wote. So walinipeleka pale, I felt really good. I felt now life is not about me. It's about, you know, hii kikundi yote yenye iko hapa.
What are the do's and don'ts when you're going to visit your in-laws for the first time? What are the lessons? What are the do's and don'ts?
Do's and don'ts. Kitu ya kwanza unafaa ufanye, unafaa ujipange vizuri. Like you should not leave loopholes. Si ati pale wakikustua bwana toa 1000 hivi hauna. Kuwa nazo at least, jipange. At least jaribu ku take care of everything. Hata wakikwambia tumebuy chakula, say no, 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 let me handle that.
Let me have.
Not that you cannot, I'm just trying to be responsible. I believe those are some of the do's, na ukuwe respectful to everybody there. Unajua unaweza enda pale kamtu tu kakuje kakugonge ukatusi, kumbe ni anko. Ni anko ule wa kukata, unajua.
Huyu anakuanga make place hiyo.
So
Huyo ni prop.
ni prop. Anaweza mpata tu hata ako kwa dinga tu ameingia amekaa nyuma. Wewe unafikiria ni wazimu fulani, kumbe ni anko. Ule wa kukata anangoja umfinyie chwani. So respect everybody in the compound because you don't know who you are talking to. And the don'ts ni maringo maringo hizi, umekuja, oh, magari umeleta nini, like just be decent.
Anasema mtu asiende na ma SUV manini.
Hapana. Hapana, I don't believe so.
Ule na gari gani?
Hey, kwanza mimi sikuwa na gari. Ni best yangu alikam nayo akapaka hapo. Ilikuwa iliitwa aje? Ni Hyundai ama kitu kaa hiyo. But hii hybrid inakaa vizuri tu fiti. So tukaipaka hapo na best yangu mwingine pia alikuwa na ingine. So we had two. The problem is unajua katikati ya event huyu jamaa alikuwa anaenda mahali, so ikabidi atoe gari.
Aya. Uko sasa mko wapi?
Tuko kwa kina dem manze. Sasa unashangaa utatokaje bana, kuna kamvua. Sasa ukiitisha nduthi itabidi nyinyi na familia mtoke na nduthi kama 75. Unaona? So but Ilikuwa poa, alitoa, and there was another vehicle that came. Some other friends were joining in, so ilikaa calm.
Mlikuwa mmebalance.
Ilikaa calm, ilikuwa vizuri, wazazi wanatoka kwanza, wanapelekwa wengine hivyo hivyo. But ilikuwa poa, ilikuwa epic. I'd never believed I'd do that.
Those are lessons that some of the young generation should learn. When we come back, ladies and gentlemen, we'll be talking about his upcoming show in a few weeks' time at the Kenya National Theatre. We host the one and only, and exclusive, of course, with the one and only Mulamwah. We'll be back after short break. This is Dr. Ofweneke Tonight.